Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza unaweza ukasoma na kuendelea mpaka hapo chini kidogo. Nasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Nini? Miungu wanifanyie hivyo na nini? Na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, yani Eliya alipoona hayo au alipopata ujumbe huo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha na mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Tunaona habari hii inayohusiana na mizimu ama miungu. Mizimu, kiongozi wake mkuu yuko kuzimu anayeitwa Shetani. Kulitokea wakati, wasomaji wa Biblia wanaelewa, wakati wa utawala wa Ahabu mfalme wa Israeli, ambaye alitawala miaka hiyo. Kumbuka taifa la Israeli ni wacha Mungu, ni taifa la Mungu. Lakini bila wao kujijua wakajikuta wametumbukia mizimu inawatesa. Kwa hiyo Mungu alipoona jambo hilo, mioyo ya watu inaelekea kwenye mizimu ama kwenye miungu mingine, Mungu akakasirishwa, akamwamuru Eliya kwamba iamuru mvua isinyeshe miaka mitatu na nini? Miaka mitatu na nusu. Alafu Mungu akamwambia isipokuwa mpaka kwa neno langu. Kwa hiyo usije ukasimama wewe nabii, sababu ni nabii, ukaanza kusema mvua irudi kwa kuonea wanadamu huruma. Mungu akamwambia haitanyesha mvua miaka mitatu na nusu mpaka kwa neno langu. Maanake mpaka Eliya apate oda tena kutoka kwa nani? Kwa Mungu aliyestopisha mvua. Kwa hiyo na ikawa hivyo, miaka hiyo mitatu na nusu mifugo ilikufa, wanadamu wengine huenda wamepoteza maisha. Biblia inasema njaa ilikuwa nzito katika nchi. Na mwisho Eliya akaanza kutafutwa ambaye ilikuwa ndio chanzo cha kusababisha mvua isinyeshe katika nchi. Badala wamtafute Mungu, akaanza uhasama kumtafuta aliyetumiwa na Mungu. Mwisho tunaona Mungu anaamua kumficha Eliya. Historia inaeleza hivyo, si ndio? Ndipo mwisho akamwambia nenda ukajifiche kwenye kijito. Biblia inasema kijito cha Kedron. Akajificha huko, kunguru wakawa wanamlisha chakula mchana na jioni. Si ni sawa eh? Mpaka hiyo miaka, na njaa ilikuwa nzito. Mwisho Mungu akamwambia nenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Eliya akamwambia Mungu, mtu yule ni katili, ananitafuta mataifa yote ya jirani, nikipatikana ataniua. Mungu akamwambia mimi ndio nakuamuru, nitakuwa na wewe. Akaondoka akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Akamtokea mtumishi mmoja akamwambia nenda mwambie Ahabu mimi nimekuwepo. Yule mtumishi naye akaogopa, akasema we, Mungu alikuficha miaka yote, alafu leo na mimi nikamueleze, alafu nikirudi, alafu nikute Mungu amesha kunyakua umeondoka tena, mimi sintachinjwa na Ahabu. Alijua hasira ya Ahabu. Kwa hiyo akamwambia sitaenda, nenda mwambie mimi niko hapa. Kwa hiyo akaenda akamweleza. Unaweza kusomaji wa Biblia wanaelewa maneno ya kwanza alipokutana na mfalme Ahabu Eliya, angalia alivyokuwa mabaya. Akamwambia, ewe mtaabishaji wa Israeli, umetaabisha taifa hili, lilikuwa tunakutafuta kila mahali, kumbe unajitokeza mwenyewe. Eliya naye akamwambia mfalme, Mimi sio mtaabishaji, ila wewe na nyumba yako ndio umesababisha Israeli kutaabika. Mwisho ikawa ni malumbano, na anajua huyu ni mkuu wa nchi, anaweza akachukua maamuzi yoyote nikafa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, Mungu ndio mkuu kuliko kiongozi yoyote ulimwenguni. Haleluya. Sauti yake ni ya mwisho kuliko kitu chochote. Kwa hiyo Eliya akamwambia hivi, tusishindane, wewe ni mfalme, lakini kuna jambo moja, wewe na nyumba yako, wewe Yezebeli ndio aliyesababisha haya, maana mmeabudu miungu mingine, mmemwacha Mungu wa kweli. Lakini mambo hayo kwa sababu hunielewi na wewe umefungwa ufahamu. Mtu aliyekamatwa na mizimu anafungagwa ufahamu. Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu iko sawa, lakini mwisho ni nini? Njia hiyo inakuwa ni mauti. Kwa hiyo akamwambia basi tukate maneno, kwa sababu naongea na wewe mfalme. Ninaomba kusanya Israeli yote iende uwandani, mahali pa wazi, alafu nikusanyie na wale manabii wa Baali ambao Yezebeli ndio mkuu wao, akiwa anawatunza kuwapa chakula, na ndio wametawala nchi hii. Sawa sawa. Alafu mtafute ng'ombe wawili, ng'ombe mmoja awe kwa ajili ya Baali mungu wao ambao mnamwabudu, ambao imesababisha Israeli kupita mahali pabaya, ijapokuwa nyie hamjui. Aha. Alafu ng'ombe moja na mimi nitakuja kutoa sadaka. Mfalme akasema hili ni jambo jema. Kwa hiyo mbiu ikapigwa, Israeli yote kaenda uwandani kwa amri ya mfalme. Mwanadamu yote Israeli akatoka, lakini isipokuwa anayemwakilisha shetani anaitwa Yezebeli, yeye hajatoka. Yeye hajafanyaje? Hajatoka, akangojea matokeo. Tumesoma hapa, Biblia inasema kwamba ukisoma sura ya 18 ndio unapata hayo mambo, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Walipokuwa uwandani, Eliya akamwambia Ahabu, ili ijulikane Mungu yupi ambaye ndiye Mungu tuliyemkosea, waanze hao walio wengi, maana kulikuwa na manabii wa Baali na wale wa nani, wa Ashera. Jumla nabii wa Baali 450 na wa Ashera 400. Si ni sawa eh? Haya, asema hao ndio walio wengi, waanze kutoa sadaka. Wakachinja yule ng'ombe, wakaanza kutoa sadaka sawa sawa na uongozi wa miungu yao, wakaisujudia na wakamwomba Baali, mungu Baali ambao ni shetani, waliokuwa wanamsujudia, ambao kiongozi wao kwenye ulimwengu wa damu na nyama alikuwa anaitwa Yezebeli, mke wa Ahabu. Alitokea, wakachinja hiyo sadaka, wakamuita tangu asubuhi mpaka jioni. Biblia inasema hajatokea mpaka wakajichanja chanja na damu miili yao. Maana jamaa anapenda damu sana huyo, maana anapenda mauti, lakini hajatokea. Kwa nini hajatokea? Mungu wa Eliya alikuwepo hapo. Mahali Mungu yupo wa kweli wa mbingu na nchi, shetani huwa hatokezei. Na mwamuzi alikuwa ndio mfalme Ahabu, ndio aliyeitisha mkutano. Akamwambia, jamani, labda huyu Mungu wenu muiteni, labda bado amelala, labda amesafiri, labda amejisahau kwamba mko hapa. Wakadhihakiwa na kila namna, lakini hakutokezea. Mwisho Eliya akamwambia Ahabu, muda umeenda sasa, kama imeshindikana wewe ndio mwamuzi. Akawaambia, jamani, imetosha, maana sasa nyie hajatokea, mwacheni na Eliya. Eliya naye akapishwa. Akasema na wao unafikiri na wao walikuwa wananena? Anasema hawezi kutokea, kama kwetu hajatokea hata kwake hatatokea. Alitokea hajatokea? Biblia inasema akatengeneza madhabahu sawa sawa na neno la Mungu. Hakuna kitu kizuri kufanya vitu kwa uongozi wa Mungu. Mungu hajagi kwa mtu au kwa mtumishi kwa sababu tu anamuita, kwa sababu anasema nakupenda na kuinua Bwana, hakuna Mungu kama wewe, wewe ndio umeniokoa, eti ndio aje. Mungu anakuja kwa watumishi kwa kile alichoagiza. Kama amekuagiza ndio atakifuatilia kuja kwako. Sema amina. Hajakuagiza wewe piga mdomo wa siasa ya kiroho, hatokezei. Wewe soma maandiko yote kutoka Mwanzo mpaka Revelation, hatatokea. Kwa sababu yeye ni wa utaratibu, analiangalia nini?
Neno lake apate kufanyaje? Apate kulitimiza. Sasa Eliya akajenga madhabahu sawa sawa na Mungu alivyomuongoza. Akamuita Mungu. Wakajaza na balasi maji, wakamwaga mapipa matatu, wanamwaga mwaga. Sema ongeza na mengine, ongeza. Sema sasa hata Mungu atashukaje hapa? Akamuita Mungu. Mungu akashuka kwa moto. Maana anasema yule atakayeshuka kwa moto ndiye awe ndiye Mungu. Hao ambaye Mungu hajatokea wajulikane ndio matapeli. Mungu akatokezea. Hey, Mungu alipotokezea, Biblia inasema automatically Israeli mioyo yao ikamgeukia Mungu wa Eliya. Hebu sema amina kama unanielewa. Kumbe mioyo ya watu inaweza ikageuzwa na miungu. Wewe nenda soma, hatuna muda wa kutosha. Wewe nenda soma. Kwa nini Mungu alipotokea, Biblia inasema Israeli mioyo yao ikamgeukia Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya. Ina maana mioyo yao kabla haijamgeukia Mungu wa Eliya ilishageuziwa miungu ya Yezebeli. Moyo wa mtu huo unageuzwa. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, unaona ni sawa kabisa, unaona unavyoabudu sawa, unaona unavyomuita Mungu ni kama sawa, lakini Mungu akitokea mwanadamu hata uliza hii ni dhehebu gani, hii ni dini gani, watamtaka huyo Mungu aliyetokezea hapo. Haleluya. Na baada ya Mungu kutokea, Ahabu ndio alikuwa shahidi, hata kama mke wake ni agent mkuu wa kuzimu. Akamwambia Ahabu, umemwona Mungu? Akasema ndio nimemwona. Sema sasa, waliopotosha nchi umejua? Waliopotosha nchi umewaona? Ahabu akasema ndio, si ndio hao wametoa sadaka yao tangu asubuhi, Mungu wao hajaja, na siku zote mimi nawalisha nyumbani. Taifa hili limeingia budget kwa ajili yao, kumbe wanapotosha nchi, nchi inapita pabaya. Tumekulaumu wewe Eliya siku zote, mpaka na kutafuta na mabalozi na nchi zingine, tukatafuta tukakukosa. Kumbe wewe ndio ulikuwa na Mungu wa kweli, kumbe sisi tumemkosea Mungu. Sasa nifanyeje? Eliya akamwambia, sikiliza, kamata hawa watu, asiondoke hata mmoja. Hawa wakamate. Akawakamata, peleka kule. Mungu hataki kuwaulia mbele ya watoto, peleka huko kwenye kijito cha Kidron, huko kwenye hilo bonde huko, peleka huko. Akawapeleka. Ngoja nikwambie, Eliya akawaua. Unaona vile ilikuwa Eliya anawaua kwa mkono wake, ilikuwa ni Mungu aliyekuwa na Eliya anawaua wale watu. Mizimu anayeuaga ni Mungu. Kama umemsikia Mungu kwa sadaka yako na umelia mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya kizazi ulikotoka na yale ambayo alizungumza na wewe kwa sababu kwa jinsi tulivyojifunza na yale ambayo umefuatilia kwa njia ya klipu, nataka nikwambie leo miungu itauawa hapa na wewe utaondoka ukiwa salama, ukiwa na Mungu. Unanielewa kitu nasema? Haleluya. Yezebeli alipopelekewa ujumbe baada ya kuuawa wale manabii, Eliya akamwambia, sasa Bwana nikwambie, kwa sababu ishara zimetimia, sasa naomba piga punda wako, farasi wako, mvua inakuja. Mvua si haijaja miaka mitatu na nusu, sasa inakuja. Eliya yeye akapanda mlimani kwenda kumuita Mungu, kumwambia Mungu, thibitisha uliloniambia. Mungu wa wakati huu ni Mungu anataka kujifunua kwa wanadamu ili ijulikane yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu amefunikagwa sana na dini zetu, amefunikagwa sana na madhehebu, amefunikagwa sana na vyeo, amefunikagwa sana na wasomi. Nataka nikuambie imefika saa Tanzania, saa kanisa la Mungu. Mungu atajitokeza mahali ambapo nyinyi mtajua huyu ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na nielewa kitu nasema. Akamwambia sasa, mfalme, wewe bado ni mfalme, naomba ondoka, mvua inakuja, na hii mvua inakuja ni kubwa. Ahabu alitii, akapanda farasi wake. Saa hiyo mwanaume anapanda mlimani juu, maana walikuwa bondeni. Yeye akapanda mlimani, akamchukua na mtumishi wake, akaanza kumwomba Mungu. Akamwambia, unajua nakuwa namuomba nini?
Amwambia Mungu, kumbuka ulichoniamuru nikutane na Ahabu na nabii umeshawaua tayari, lakini ukitumia mkono wangu umewaua. Baba, naomba sasa mvua ije kama ulivyosema, mvua ije. Akamwambia tuma mtumishi wako. Akamwambia mtumishi, wewe mtumishi, hebu nenda upande wa mashariki, angalia upande wa mashariki unaona nini? Mwanaume akaenda akaangalia kwa macho ya kibinadamu, akasema hamna kitu. Akamwambia rudi mara saba, maana wewe unanisumbua sumbua. Nenda mara saba, nenda rudi, nenda rudi mpaka uone kitu. Mara saba ni ukamilifu wa Mungu. Mwanamume hata kama alikuwa na madhaifu yake, alikuwa na madhaifu yake ya kibinadamu, madhaifu yake ya kiroho, anaenda mara saba, maana ile ya saba Mungu anamkamilisha mwanadamu. Alipomkamilisha akaona wingu linatoka pembeni mwa bahari kama mkono. Alafu anarudi anamwambia, nimeona kitu nini? Nimeona wingu linatokea upande wa bahari mashariki, naona kama mkono. Akamwambia basi kimbia tena, kama Ahabu bado yuko mwambie afanye haraka aondoke. Afanye haraka, mvua inakuja. Mungu anaonyeshaga ishara. Akisha kuambia jambo atatokezea mwenyewe kwa ishara. Na baada ya hapo mvua ikaanza kunyesha. Ahabu akakimbia na mvua ikanyesha. Eliya baada ya kazi hiyo, na yeye kwa nguvu za Mungu akakimbia mpaka akampita Ahabu njiani. Mwanaume anakimbia. Sema amina. Haleluya. Ngoja nikwambie mambo machache. Eliya baada ya kufanya mambo hayo, Ahabu akafika nyumbani akamweleza mke wake Yezebeli yale yaliyotokea. Na ndipo Yezebeli tumesoma hapa akapeleka nini? Akampelekea Eliya nini? Ujumbe, si ndio? Mstari wa pili anasema ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu, jamani, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Mtu huyu alikuwa anategemea nini? Mizimu. Kwa muabudu mizimu. Yeye kama kiongozi mkubwa kwenye hiyo nchi alikuwa anaabudu mizimu, anapewa uongozi na mizimu. Yeyote anayepewa uongozi na mizimu mwisho wake ni mbaya. Hawatafika mahali, hawata survive tena. Mungu anaingilia kati juu ya taifa hili la Tanzania. Hawatafika mahali. Maana sasa aibu imefunuliwa wazi. Hakuna atakayeizuia tena. Haitazuiliwa kisiasa, haitazuiliwa kibinadamu. Aibu imeachiliwa na Mungu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu anapambana na roho za mizimu kwenye taifa. Ilishatangazwa muda mrefu, lakini Mungu ana saa yake, na hii ndio saa ya Mungu imefika. Angalia mwisho wa Yezebeli aliishia wapi? Alijirusha kutoka gorofani kama alivyotabiri Eliya, damu yake karambwa na mbwa. Mtu aliye mkubwa wa kutisha kwenye taifa akaenda kujirusha kwenye gorofa. Kufika chini amepasuka matumbo yake, damu yake karambwa na mbwa. Kama vile huna thamani. Mungu ni mkuu kuliko kuzimu. Mungu ni mkuu kuliko cheo ambacho alichopewa. Heri watakaogeuka, hata kama hawamjui Mungu 100%, lakini wakasema yuko Mungu aliyeniumba, namtaka huyo aliyeniumba, aliyeniumba. Shetani ni kiumbe, kumbuka hiyo. Yezebeli alijiapisha akasema, muda kama huu uliowaua wale manabii, yeye anafikiri anashindana na Eliya. Muda kama huu uliowaua manabii hao 850 wa Baali na wa Ashera, muda kama huu nitaichukua roho yako, miungu na inisaidie na kuzidi. Anajiapisha kwa miungu. Kumbuka Eliya alikuwa na Mungu aliye hai. Kiapo chochote hakitafanya kazi, maana Mungu anasimama na watu wake. Yeye alitegemea msaada wa mizimu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, mizimu ukitegemea inaharibu, mwisho wake ni aibu.
Kuna watu walimsujudia shetani, wakatoa ndugu zao kafara, wakatoa mali zao, wakatoa mashamba, wakatoa ng'ombe, wakasujudu. Angalia kizazi hicho, mwisho wake ni aibu. Shetani hana kitu cha kudumu, ila anamtega mwanadamu ili mwisho Mungu asimsaidie. Lakini nataka kuambia msaada umetokea. Mungu anajua ulidanganywa, anataka ugeuke. Yuko Mungu aliye hai, anaweza kurehemu kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, mkiziungama tu, mkimgeukia tu Kristo, anazisafisha zinakuwa nyeupe kama sufi. Mnakuwa wana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amina. Shetani huwa anaharibu uchumi wa watu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, sema sura ya 6 kitabu cha Waamuzi. Ukisoma mstari wa kwanza unakuta na Israeli walifanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena sababu ya Midiani, wana wa Israeli wajifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanda marago juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Kazi ya mizimu ni kuharibu nini? Baraka za nchi. Wakaharibu maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote. Riziki ni baraka. Kondoo wala ng'ombe wala punda. Hao watu wakabaki maskini. Ni nani aliyesababisha vitu hivi? Maana watu hao walikuwa wanavamiwa. Mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Hao wana wa mashariki hao, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mizimu kazi yake ni kufanyaje? Ni kuharibu. Mstari wa 6, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Midian, nao wana wa Israeli wakaamua kumlilia Bwana. Sasa angalia, walipokuwa wanamlilia Bwana, Mungu alifanyaje? Mungu anaanza kuwaambia kupitia nabii. Mstari wa 8, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Angalia, hiyo nchi ilikuwa sio ya Israeli, lakini ilikuwa nchi ya Wamidiani, ya Wayebusi, Wagirgashi, si ndio, ya Wakanani. Lakini Mungu anasema kwa sababu ya miungu yao niliwatoa nikawapa nchi yao. Biblia yako nayo inasema hivyo, eh? Mstari wa 10, kisha niliwaambia. Mungu ana utaratibu wake. Ukitembea na Mungu ana utaratibu. Nchi ikitembea na Mungu ina utaratibu. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Angalia, anasema msiiche, manake msiabudu. Kumcha Mungu ni kumwabudu Mungu, ni sawa, eh? Anasema msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi kati yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Ndio maana ile mizimu, ile miungu ikapata nafasi ikaatamia. Ilipoatamia nchi ikawa maskini. Tena saa hiyo ni baada ya toba. Kwa hiyo mizimu inawaondoaga watu kwenye nafasi. Ilimuondoa Eliya kwenye nafasi yake. Ni sawa si sawa? Na baada ya kumuondoa kwenye nafasi, angalia, mizimu inafarakanishaga kanisa la kiroho. Eliya alipotumiwa ujumbe na Yezebeli kwamba atakuwa, angalia, alipoondoka akafika mahali Beersheba, akaachana na mtumishi wake hapo aliyekuwa anamhudumia. Ni faraka au sio faraka? Kwa nini amwache? Sababu alipata ujumbe, na yeye akakimbia kufika mahali akajiombea roho yake afe, akalala hapo. Mizimu ina utisho mbaya, inaletaga faraka, inamuondoa mtu kwenye nafasi. Nafasi gani? Nafasi ya kazi yako. Kila mtu aliyoumbwa na Mungu, kuna mahali Mungu amemfitisha, amemweka kwamba utakapokuwa mtu mzima wa kupambana na mabaya, mtu huyu atasoma mpaka kisomo hichi, atafikia mpaka hapa, atafanya kazi hapa, atakaa hapa. Ndio maana wewe ulikozaliwa saa nyingine hauko huko, uko kwenye mkoa mwingine, na inapendeza unapokako, lakini kuna wengine ulikotokea, wengine wako huko huko, hata kutoka ukimshawishi hataki, ana imempendeza, anakaa hapo na anastawi hapo. Ni sawa si sawa?
Kila mtu aliwekwa na Mungu kwenye ulimwengu huu kwa namna ambavyo alitaka mwenyewe Mungu. Lakini angalia, mizimu husababisha ikiwa ina halali, inamuondoa mtu kwenye position yake. Position gani? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 21. Nataka nikuonyeshe hapa. Watu wengi wameondolewa kwenye nafasi hizo. Na shetani lazima anapokuondoa kwenye nafasi ndio anaweza kukuua. Anaweza kukulia njia zako za kiroho, anaweza kukulia maisha yako ya kiroho, anaweza kukulia utumishi wako, lakini mpaka afanikiwe kukuondoa kwenye nafasi fulani. Hebu sema amina. Ndio maana alifanikiwa kumuondoa Elia kwenye nafasi fulani. Alafu na amemuondoa bila utaratibu wa Mungu, na yeye badala kumwangalia Mungu akasikiliza jumbe. Na mimi nataka nikwambie kutoka sasa, kanisa la Vuka, wacha kusikiliza sauti za matisho ya maadui. Hata kama amekuja usiku wa manane kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, anakutishia au mwanadamu yote akatokea, sikiliza, anapokutishia wewe mwambie sawa, umenitishia. Wewe ufanye kama Nabii Elia alipomuita Hezekia, wakaenda kwenye nyumba ya Bwana, wakaenda wakaomba, wakalia mpaka kilio chao kikafika mbinguni. Kilipofika mbinguni nini kilitokea? Mungu alituma malaika kwenda kuwakatilia wale maadui zao. Watu wengi wanatishiwa alafu wanabaki kulalamika. Unalalamika nini? Umekuwa mtu mzima, unalalamika nini? Mtu akikutishia hata kibinadamu, sikiliza, wewe mwangalie tu moyoni, mwambie wewe hujajua Mungu niliye naye. Ngoja kama utavuka mara mbili hapa. Wewe rudi, nenda kakae mbele za Bwana. Wewe toa machozi yako hapo. Mwambie Mungu, angalia matisho ya Senakeribu, angalia matisho ya mtu huyu, angalia viapo vyake, angalia kwa sababu mimi sina jina, yeye ana jina. Angalia viapo vyake, angalia maombi yake. Nakwambia unapolia Mungu baada ya muda atatuma malaika moja tu. Kuna malaika moja anaitwa Mavu. Ye kazi yake ni kukatilia mbali kila ufalme unaweza kukutishia. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Watu wengi wameondolewa kwenye nafasi zao kwa sababu wanatumiwa jumbe na Yezebeli na waabudu mizimu. Nyakati zao zimeisha. Sema amina. Nyakati zao zimefanyaje? Ndio maana sasa hivi wanaibishwa kila kona, yani hakuna kupumzika. Na ni Mungu ameruhusu. Na utaona kitu cha ajabu sana. Kila siku utaona kitu cha ajabu. Mungu aliahidi nchi hii. Nchi hii ina dhahabu, ina mali. Mungu aliahidi kwamba watu watakaa kwa amani. Mungu aliahidi watawala watatawala vizuri ambao amewakusudia yeye mwenyewe. Nataka nikwambie wanaenda kutokea, hutaamini. Hutaamini. Itakuwaje hata mimi sijui. Lakini hutaamini. Hutaamini nchi hii Mungu ameiweka kama baba wa makimbilio kwenye ulimwengu. Nchi ilipendwa na Mungu aliweka namna hiyo. Waabudu miungu wakakimbilia pepe pepe pepe. Wewe hujajua. Mwenyewe amekaa pale juu sawa sawa na Zaburi sura ya 2, ameketi kwenye kiti cha enzi anacheka tu, anasema ngoja nione upuuzi wao. Ngoja nione. Ngoja nione. Saa inaenda kufika, hakuna mtu anasema mtafute Mungu. Utaona watu watajazana Vuka Yordani na makanisa mengine ambayo Mungu amewaridhia. Hutaamini. Yaani hutaamini. Utasema imekuwaje? Hata mimi Sumbe sitaamini. Utabaki kusema hivi imekuwaje? Unabaki unaangalia nyuma, Mungu alizungumza nini? Mungu alisema nini? Hapa hakuna aibu. Hapa hakuna umaskini. Hapa hakuna uonevu. Hapa hakuna mauti. Hapa hakuna kafara. Hapa hakuna kushindwa. Bwana yuko yeye aliyeshinda mauti na kuzimu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama hawataki, na wale walioombaga maombi mabaya na waonea huruma. Maana watu walijiconnect wanaona ni kama Mungu, ni kama Mungu. Sumbe wewe pepe pepe pepe. Koja wamefunga na kuomba hawajui. Mimi sio mlipiza kisasi. Hata siku moja hutaona, hutaona.
Lakini kila siku nataka kusikia Mungu anasemaje, maana amenichagua kama moja ya kiungo katika mwili wa Kristo. Hili nijua anasemaje, anachosema naenda nacho hicho, naenda nacho ni kumbe, napoenda nacho yeye ananizingira, ananilinda, yeye ananifunika. Wewe uliyenitakia aibu, aibu itarudi huko. Ni saa ya aibu kupiga kwa maadui waliokaa kinyume na Mungu. Maana wengine walipewa nafasi wakazikataa nafasi zao, wakaonea wengine wivu, wakataka wao watawala. Sikiliza, mambo ya kiroho hayako hivyo. Wewe simama kwenye nafasi yako, wewe ndio utakaye kwenda kujibu. Wivu tu, ubinadamu ni mbaya sana. Sema amina kama unanielewa. Ninaona aibu watu walioitwa watumishi wa Mungu, walioonea watumishi wengine wivu, wakawaomba vibaya, wakakaa makundi, wakaomba wengine wakasema hawa ni mafilimaso, hawa maadui, hawa wengine wanachukua watu, hawa wengine wamefanya hivi. Hawamuombi Mungu kumuuliza huyu ni nani? Ni wewe Mungu ama ni nani? Ungejua ni yeye. Wengi wamerudi magotini kumwambia Mungu, kazi yako na iendelee, mapenzi yako yafanyike. Wangejua hilo na wao wangebustiwa, wangepelekwa kiwango kingine, wangekuwa mababa, wangekuwa walezi. Lakini matokeo yake mioyo yao ikaharibiwa na shetani kwa miungu. Wakaanza kusema kwa nini yeye anafanya nini? Hatuamini hizo roho. Hamumuombi Mungu aliyewaita na kuwainua. Mnabaki kiriri riri. Ngoja muone mtakachokipata. Ngoja muone mtakachokipata. Nilikuambia kitabu gani nimalize? Mathayo 6:21. Tusome hapo. Nikuonyeshe. Kila mtu unayemuona ana uzao, kuna kazi anafanya, hiyo ni hazina yake. Kwa hiyo miungu inachofanya anakuondoa kwenye hazina, basi ndio anaweza kukuua. Umenielewa? Umenielewa kitu nimesema? Sijui kanisa kama wanaelewa. Niliwaambia mstari wa ngapi? 21, sawa. Biblia inasema hivi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Umeona hili neno? Elia akaondolewa kwenye nafasi ya wito wake kwa kusikia ujumbe wa Yezebeli ambao miungu inamsukuma kumwambia kesho kama saa hii nitaondoa roho yako. Jamaa badala kumngojea Mungu yule yule aliyemtuma mvua inyeshe akakimbia. Hapo aliondoka na Mungu, aliondoka mwenyewe. Kuondoka mwenyewe maana yake unaondolewa kwenye nafasi. Watu wengi wameondolewa kwenye nafasi za kazi zao. Kazi ndio inampa mtu heshima. Kama unaishi kwenye mwili wa damu na nyama na Mungu ataka kukubariki, moja, anakupa kibali. Akikupa kibali ndipo utajiri na heshima vitakuja. Ukinyimwa kibali utatafutwa kama jambazi. Hakuna mtu atakupa biashara, hakuna mtu atakupa siri ya kazi, hakuna mtu atakuuzia shamba, hakuna mtu atafanikiwa kufanya biashara na wewe. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo shetani anachotafuta maajenti wawe ni wakubwa. Kuna maajenti wa ulimwengu wa roho ambao kwenye kizazi ulichotoka ama walimkoseaga Mungu, mizimu ile ikapata nafasi kwa sababu walisujudia. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unakuta zile mizimu ina halali juu yako. Hata kama umeokoka, kama hujatengwa na mizimu na mtumishi ambaye amepewa kibali, kitakachotokea nini? Unaweza ukawa kama Elia. Elia alifanya vitu vikubwa sana, lakini angalia dakika ya mwisho, wito wake ulikuja kuharibiwa na nani? Na mizimu. Unajuaje Sumbe? Ahabu anamjulisha Yezebeli yale ambayo Elia aliyafanya, ni sawa? Alafu Yezebeli anasema, anampelekea ujumbe, anaambia miungu wanifanyie hivi na kuzidi. Hajasema ufalme wa Ahabu mume wangu anatuma majeshi kuja kukuharibu. Anasema miungu, mizimu, kesho kama saa hii wanawekaga na muda, wana majira yake. Utafika mpaka hapa hautapita, na mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
Ni sawa anasema hivyo Ayubu au asemi? Ni sawa eh? Kwa hiyo wana muda. Ndio maana muda ulipofika anambia kesho kama muda huu uliowaua wale manabii, nawe nitaitoa roho yako. Mwanaume kusikia namna hiyo akaondolewa kwenye position yake. Sio kama kuna mtu ananielewa kitu nasema. Akaondolewa. Sasa leo angalia watu wangapi, watumishi wangapi wameondolewa kwenye nafasi zao. Unafika mpaka kiwango fulani, shetani ukianza kumsumbua mambo yake, kama hujang'ang'ana na Mungu, kama hujasikia sauti ya Mungu, hapo ndio unakuta watumishi wameuawa, huduma zao zinauawaje? Shetani anaweza kuingia hata kwa washirika wake, maana wana uhalali wa mizimu walikotoka, na yeye hajajipanga ili kwenda daraja kwenda daraja, na yeye saa ingine hajafaulu mitihani. Mungu anampa mtihani, fanya hiki, anaogopa, anajitetea kibinadamu. Unakuta renki yake inashuka. Inaposhuka, shetani anasema hawa, ngoja nitawatumia. Anawatumia washirika hao wenye mizimu. Ghafla una react, ghafla unakusingizia jambo, ghafla wanakupangia taratibu. Ukiwakemea wanainuka na wewe, ghafla wanakuacha, ghafla wanakutukana, ghafla wanakutusingizia mabaya. Anasema hata mtu fulani, hata fulani tuliotoka naye mbali, hata fulani. Wewe hujui miungu inavyofanya kazi. Unaweza kumlaumu huyo mtu. Ungerudi, ungekuwa na akili, ungerudi kwake aliyekuita, ungerudi kwa yeye aliyekupa wokovu, ungejipanga kwake. Sema amina kama unanielewa. Mizimu inaondoa mtu. Ndio maana angalia, wewe ondolewa kwenye nafasi yako, iwe ni kazini. Angalia watu walioondolewa kwenye nafasi, mioyo yao ina majeraha. Mtu anajiuliza, nimekosa nini? Nimefanya kazi tu muda fulani na nimeingia mkataba, lakini angalia, nimeachishwa kazi, nimesingiziwa hii. Moyo wake unafurahi, unaumia. Maana yake unamuondoa kwenye nafasi, ndipo mizimu ipate nafasi ya kukukamata na kukumiliki. Watu wengi wameumizwa namna hiyo na hawajui njia ya kufanya mbadala. Watu wengi wanatembea wanafikiri wamesamehe, wana majeraha, wanatamani ingekuwa giza linatokea pap, mtu akuue hata hapo hapo. Lakini mwisho anasema sijawahi kujaribu hii kitu, lakini Mungu nisaidie. Mungu anaweza kukusaidiaje wakati wewe ushirika wako na yeye hauko? Watu wengi wanaonewa. Baada ya kukuondoa kwenye nafasi, ndio shetani anaweza kutimiza, sema nitaondoa roho yako. Ndipo unaona watu wanakufa ghafla. Kwa nini? Unasababishiwa jambo ambalo moyo wako utaharibika, ndipo mauti inaweza kuja kukupiga. Mtu hawezi kupigwa akiwa salama. Ndio maana wewe hata mtu anapokuja adui anajipanga sana kuja kukabili moja kwa moja. Wengi wao huwa wanavizia. Kama umenielewa sema amina. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Ndio maana mahali hazina yako iliko ndiko na roho yako ilipo. Ndio maana watu wengi wanafanya kazi, kupitia hiyo kazi watoto wao wanaenda shule, anajiendeleza. Lakini muondoe ghafla, shetani anasema tutampatia wapi huyu? Tumuondolee hiki. Hiki ndio kinampa jina. Hii mradi ndio inampa jina, inampa heshima, inampa maringo. Kumbe hata uringi. Wanatengeneza figisu, wanakunyang'anya, wanakuondoa saa ambayo hata hujajipanga, moyo wako unaharibika, ndipo mizimu ile inapata nafasi kuja kukua. Hakuna kufa mtu, hautaondolewa kwenye nafasi yako. Haleluya. Kwa hiyo mingine kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kizazi ulikotoka, lakini mingine juu ya utawala. Juu ya nini? Kama kiongozi wako wa kampuni ama shirika, yeye ni mwabudu mizimu, maana yake ana connection ya kuzimu, anategemea mizimu, hamtegemei Mungu aliyo hai. Yeye anakuwa kama Yezebeli, yeye ndio anaamua mauti ya watu, anatumiwa na shetani. Unaona ulimi wake anasema mimi sikutaki, mimi ndiye nimeamua hivi kwa sababu hujatii masharti, mimi nimefanya hivi. Wanaumiza watu wengi, maana wanatumiwa na mizimu. Kutoka leo ninapofungua hao watu na mizimu, awaye yote aliyoonewa, jengo hilo limeanza kwenda kule juu, hakuna atakayeshushwa tena.
Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mungu. Nataka nikuhakikishie, hata kama hujaona ndoto, hata kama hujaona ndoto, hata kama hujaona maono, hata kama hujasikia sauti, sikiliza sauti ya Mungu ilisema kwenye hii madhabahu, nguzo zitakapoanza kwenda juu, Mungu atainua watu wake juu, wale waliofanya kazi yake. Maneno hayo hayakuwa ya ukoo wangu, hayakuwa ya kabila yangu, hayakuwa ya dini yangu. Ni Mungu aliyeniita akanisemesha, na nguzo zimeanza kwenda juu na kanisa limeenda juu. Nataka nikwambie, hakuna atakaye kushusha tena chini. In the mighty name. Sema amina kama umenielewa. Sema amina kama umenielewa wewe. Sema amina kama umeelewa. Sema amina kama umeelewa. Ni wakati wa kuona heshima ya Mungu juu ya maisha yako. Ni wakati wa kwenda kuiona heshima ya Mungu juu ya maisha yako. Na wana wa Mungu wengi hawaelewi. Wao wanafikiri maneno ya dini ni maneno ya kutia moyo, kwa sababu Sumbe tu ufike kwenye lengo nalotaka. Sikiliza, wanadamu sio msukule wako. Ukiwafanyia msukule, macho yao ya rohoni yatafunguliwa, wataona waziwazi, aibu yako itakuwa mbaya, bora usingezaliwa. Nataka niwaambie maneno haya Mungu aliyonisemesha wakati hata sijui itaanzaje. Alinisemesha mimi katika roho, akaniambia yaandike. Mambo yote ambayo yalipoanza ujenzi huu niliyaandika, na nikauliza maswali na akanijibu. Nataka nikwambie, aliniambia unapoona nguzo hizi zinaanza kupanda kwenda juu, haijalishi mtu yuko Australia, yuko Ujerumani, yuko Amerika, yuko Afrika, yuko kijijini, Mungu anaambia itakapoanza kupanda, watu wangu hawatazuiliwa tena, watakwenda juu, wataishi miaka mitimilifu, watakuwa na amani. Yale mateso waliokuwa wanayaona kwenye vizazi vyao yatafutika. Aliyesema hivyo sio Sumbe, sio dini yake, sio jina lake, sio njia zake, sio elimu yake. Alisema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa ajili ya kazi yake. Sema amina, amina, amina. Saa imefika. Ndio maana akakwambia mambo mengine ya siri. Watu wengine walipiga magoti, walikusanyika baadhi ya watumishi ambao hawakuelewa wito wa Sumbe ni nini. Wakajua huyu jamaa ni mjanja, huyu mtu labda amegeuzwa tu na adui, huyu mtu labda amekwenda kuzimu. Wakakaa maombi, wakakusanyika mahali fulani, wakapiga maombi. Nani wapakwa mafuta wa Mungu? Nani watumishi wenye majina? Wakakaa na waambia leo CV zao zinaanza kuharibika. Hawajui walikuwa wanashindana na Mungu, badala ya kumuuliza Mungu wakashindana naye. Bwana akaniambia ashindanaye na mimi, haijalishi nimempaka mafuta, atapondwa kabisa. Ninawaonea huruma, maana visukari vitawamaliza, maana presha ziko kwenu na watoto wenu, aibu inawaajilia. Heri mngerudi na kupiga magoti na kusema, Bwana, hatukujua, hatukumtambua mtu huyu umemuita kwa namna gani, tusamehe, ndipo mtapata rehema. Otherwise mabaya na wajia, watu watashika midomo na hakuna atakayeweza kurudisha nyuma kazi ya Kristo, kama ambaye hakuna aliyeweza kumzuia asifufuke. Hata kama waliweka jiwe zito, hakuna atakayeweza kukuzuia wewe mwanavuka Yordani, wewe Mkristo uliyenitakia mema, uliyetakia kazi mema, hakuna atakaye kurudisha, hakuna atakayeingia kwenye mauti. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Mungu alinizuia nisitoke mataifa mengine mpaka kazi ifike mahali. Kaambia Mungu, natamaniwa kila mahali niende na mataifa. Unasemaje? Akaniuliza, akaniambia, wewe unatakaje? Nikajua hili ni swali la mtego. Nikamwambia Mungu, mimi nakutaka wewe. Akaniambia, nakupa shauri, usiondoke mwanangu, Ngoja kazi niliyoahidi ifike mahali. Ikifika mahali na ambao nimeahidi na watoto wangu waone kwa macho. Ukiondoka maajenti wamejipanga kuvuruga. Ndio maana wakati mwingi kanisa la Vuka Yordani mliomba na kufunga na kuomba, mlifunga na kuomba, mlilia mbele za Mungu. Maajenti walijipanga, wengine wanatembea na silaha, wengine wanataka kuvamia, lakini Mungu alitulinda, Mungu alitulinda, Mungu alitulinda, Mungu atakulinda. Imefika saa ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kupewa furaha, ya kujua hakika Mungu uliye naye ni Mungu mkuu, hautaibika. Kama kuna watu walikuaibisha, hautaibika. Kama watu walikuona wewe ni soksi ambaye imevaliwa siku mbili na nuka, nataka nikwambie harufu yako inaenda kubadilika. Harufu yako itakuwa njema sana kuliko marashi yoyote. Harufu yako inaenda kuwa njema na watoto wako. Oh my God. Oh my God. Hakuna kitu kibaya kuombewa maneno mabaya na watu ambao ni wa kweli, alafu bila kujua nimepita pagumu, lakini Mungu anaambia sema neno langu tu. Saa imefika, saa imefika. Thamani ya Sumbe wataiona, thamani ya Vuka Yordani wataiona, thamani ya maisha yako wataiona. Jesus, Jesus, Jesus. Ukiweza kunisikiliza kidogo, Mungu ananiambia kuna vijana na watu ambao haijalishi umeoa umeolewa, lakini bado una umri wa ujana, miaka 42 kurudi chini ni vijana, miaka 45 kurudi mpaka miaka 18, 19, 20 ni ujana, ni vijana. Mungu anaambia neno hili, nisikilize kijana. Kuna milango ilifunguka kwako ya baraka na unaziona, lakini baraka zile unaziona baada zinastawi muda mchache, muda mchache unaona ni kama kitu kinakuja kugubika, inaanguka. Hujanisikiliza kijana, hili ni neno la Mungu. Unaweza kumuona tu Sumbe, hujui kitu kinachozungumza ndani yangu. Ni Roho wa Mungu anaongea ndani yangu. Wewe unang'ang'ana na hili lisura hili ambalo ukiliangalia hata halina thamani sana. Hata macho yake unaweza kaona ni kama ana marienge, meno yake kama mekundu. Huelewi. Nisikilize, nirudie tena. Kuna vijana ambao Mungu amewaridhia kushika uchumi, lakini njia zao zinastawi na zinaenda vizuri, wanaanza kufurahia. Ile wanaanza kufurahia kustawi kwao, ghafla kuna kitu kinatokea, kinapiga pup, wanarudi moja, wanarudi moja. Mungu anaambia kuna majamadari wa kiroho ambao wana nguvu, wana power zaidi yako, ambao mara nyingi wanakuja kukushusha, ni kama sehemu ya kukukomoa. Ninapoongea maneno haya, majamadari hao ninaona malaika kutoka mbinguni wenye panga wanawakata wale majamadari, wanawakata waondoke kwenye anga lako. Yes, wanawakati off. Come out. Mungu anashughulika na uchumi, lengo wa kuaibishe, alafu waseme mbona walisema ana Mungu, mbona mambo yake yameharibika. Mungu anaambia kama hiyo roho, alafu naona malaika wenye jambia, alafu naona yale magiant ambao wamekuwa wanashusha uchumi wako, wanakatwa vichwa, wanakatwa vichwa. Come out.
Out! Kila aliyetiwa hasara kwenye uchumi wake, kila aliyetiwa hasara, anaanzisha kamradi inakuwa kama aibu, naanzisha mradi kinakufa, baada kinastawi kidogo kinakufa. Nasema hayo majamadari wa kiroho, hayo ma giant spirit yanakatwa, yanakatwa. Vita vinapiganwa kwa ajili yako, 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 vita vinapiganwa kwa ajili yako. Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu, in the mighty name of Jesus. Mbingu zimefunguka mahali hapa. Mungu anataka heshima yake ishuke kwa watu wake. Haijalishi unakaa wapi, haijalishi umepita muda kiasi gani. Naona heshima ya Mungu inapita, alafu inapita inahukumu. Wale malaika Mungu anaambia, napita na hukumu yangu. Mungu anahukumu zile roho, anahukumu yale ma giant spirit ambayo anashusha kila wakati uchumi wako, mpaka unalalamika, unasema natoaga fungu la 10, nafanyaga maombi, mbona roho yangu nina amani, mbona Mungu hajanishirikisha? Lakini from nowhere kitu kama kinaanguka. Nasema hivi, ufalme ule unakatwa, ufalme ule unatengwa. Mungu ameyafunua haya ili kiwango chako hakitarudishwa nyuma tena, hakitazuiliwa tena. Haijalishi uko nchi gani, uko mitaa gani, hautarudishwa nyuma tena. Mungu anakwenda kukuinua upya, kukupa jina jipya, kibali kipya, heshima mpya, neema mpya, uaminifu mpya kwa jina la Yesu. Alafu ninaona mikono yangu hii, mikono yangu hii, ninaona kitu kama kinatoka. Kuna kitu kinatoka. Mungu anaambia ndivyo watoto wangu walivyoshikwa mikono yako, utendaji wao, mali zao. Wewe unaona unashika pesa, kumbe kitu kingine kinashika. Hiyo nguvu halalio uliotegewa inaondoka. Nasema inaondoka. Come out! Inaondoka. Come out! Inaondoka. Kila ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Naipanda hiyo roho ya chuma ulete. Naipanda ile roho iliyokuzuilia uchumi wako kwa jina la Yesu. Come out! Jesus. Kanisa simama, mshangilie Yesu. Wewe mshangilie tu. Hata kuna kitu anafanya kwenye ufahamu wako, wewe mshangilie tu. Kumshangilia ni kumpa heshima. Kumshangilia ni kumpa utukufu. Wewe mshangilie tu. Wewe mpe heshima yake, mshangilie tu. Kuna kitu kinapita juu yako, kinapita ndani yako. Ndio maana Bwana aliniambia mwanzoni mwa mwaka 2024, ananiambia ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Kuna kitu kinafanyika, kina kitu kinafanyika kwako. Na utakapokwenda kuendelea kuwa mamilionea, moyo wako usijiinue, moyo wako usijitukuze, moyo wako ushuke. Wacha watu wakuinue, wacha watu wakuseme. Wewe kuwa mpole, Na mnyenyekevu wa moyo. Saa yote ukimrudishia Mungu tukufu, utaona watu wataletwa na malaika wenye nguvu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, wakisimama kwenye nafasi ya kazi yako na wanafanya kwa wivu mkubwa kuliko wewe ungefanya. Mungu anaambia nawaletea msaada, nawaletea msaada watu walioumizwa, watu waliotapeliwa, nawaletea msaada. Mungu atakupa watu waaminifu. Mungu atakuinulia watu waaminifu, iwe kwenye nyumba yako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye gari lako, iwe kwenye hoteli yako, iwe kwenye shughuli zako, iwe kwenye shamba lako, iwe kwenye ufugaji wako, iwe kwenye duka lako. Mungu ananiambia nawaletea msaada watu ambao watakuwa na wivu kuliko wewe, wanatamani ufanikiwe, panuke, maana wanajua kipanuka wao naye wanapanuka, wao naye wanafanikiwa, maana wana ahadi ya Mungu ndani yao. Mpe Yesu makofi. Naomba unisikilize. Naona kitanda. Naomba unisikilize. Ninaona kitanda. Na unajua kitanda kinahusu ndoa. Naona kitanda. Kitanda kizuri cha thamani. Na hicho kitanda ninaona kitu kilichofunikwa kama sanda. Kama sanda. Na naomba unisikilize. Alafu ninaona kile kitu kinapanda, kina uhai lakini kama hakina miguu, kinapanda kwenye hicho kitanda cha huyo mtu, kinataka kudondoka, kinarudi, kinang'ang'ania. Bwana ananiambia niseme, kuna watu waliotegewa nguvu mbaya ya mizimu kwenye ndoa yao, kwenye ndoa zao, na ile roho ina uhalali kwa sababu mlipooana walinena maneno, mlipooana walinenewa maneno. Ile roho ilipata nafasi na ile roho imewatesa muda mrefu. Ninaiona kwenye kitanda. Ndio maana ndoa ama ina shida, ama hauzai, ama inatokea faraka. Na naona kitanda, kuna roho amepata nafasi. Na wengine ndoa, kitanda hicho ndoa zao wanaume wamekufa nguvu za kiume, wengine wamepata magonjwa, wengine kwenye kitanda hicho wana kisukari, kwa hiyo hawezi kufanya tendo la ndoa na mke wake pasavyo, anatumia dawa. Ninaona kitanda, ninaona kitanda, hiyo roho mahali popote unaponisikiliza, mahali popote ambapo uliharibiwa ndoa, uliharibiwa ndoa, unaharibiwa ndoa, kitanda kinawakilisha ndoa, na hiyo mzimu uko hapo, ama hilo roho iko pale, au ile jini liko pale, kazi yake ni kuvuruga. Na wengine wamekosa watoto, wengine wamepigwa waume zao na ndoa hizo zimeharibika. Mwingine unakuta mwanamke lakini ameolewa na jini, usiku jini linajitokeza, jini mahaba, kwa sababu naona kitanda, ninaona kitanda. Wakati mwingi unaona unazini na mtu kwenye ndoa, lakini ukiamka ni ndoto, na inasababisha mume wako kupita mahali pagumu, na imesababisha kuletwa maskini kwenye uchumi wa ndoa yako, kwenye uchumi wa ndoa yako. Mungu anasearch, naona kitanda, ninaona hiyo roho iliyo juu ya kitanda. Ninapoendelea kuongea namna hii, naona inaanguka, na si tu kuanguka, ninaona malaika anafika kuikatilia mbali, na katilia mbali hiyo roho. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho iliyokaa ambayo imesababisha matokeo mabaya kwa mume wako, kuwa na kisukari, kuwa na pressure, kukosa kazi, na wengine wamefukuzwa kwa aibu, chanzo chake na hicho kitanda. Hiyo roho ilikuja kukaa kwenye ndoa, na mke wako ana bleed, na mke wako a conceive, hapati watoto ama wanakufa. Wengine wanalala na majini. Hiyo roho ilipata halali hiyo njia, unakemea, inakaa, baada ya muda fulani hiyo roho inarudi tena. Kwa mamlaka niliyopewa inaharibiwa hiyo roho kutoka sasa. Naharibu hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Come out! Mungu anafunua mambo haya kwa sababu umempendeza. Mungu anaambia nawapeleka kiwango kingine kwa sababu wamenipendeza, wameniamini mimi, wamenitafuta kwa bidii. Mungu anafunua vitu ambavyo havitakuzuia tena katika maisha yako, katika ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Kila aliyekamatwa na jini, aliyekamatwa na giza, ninaliamuru kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Ninahesabu mpaka tatu, ufalme huo unaharibika. Nasema moja, sema moja, sema mbili, kwa jina la Yesu sema tatu na mwisho. Come out! Mwisho. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Wale ambao watengwa na mizimu waje upande huu. Shika sadaka yako ambayo Mungu amekusemesha. Thamani yoyote Mungu ndio anajua na wewe ndio unajua. Shikilia tu.
Anasimama na hii madhabahu sana, anasimama na hii madhabahu, amechangia. Alafu ulivyosema yeye, ulivyosema akatoa sadaka, akatoa sadaka kule kwao nyumbani. Walikuwa hawajamjengea baba yao, sasa wamemjengea. Akamwambia Mungu, alivyosema askofu, hii nyumba ikianza iende na isisimame. Imeanza, ilijengwa. Kila mtu anashangaa, unawarudishia heshima yao kwa nini? Huyu tulimshamuondoa kazini, huu mkono huu si wa heshima, tumemuondoa kazini, akaja hapa mwezi wa 5, ukawa umemfungua tena. Hiyo kazi bado iko, lakini tumemweka nyumbani. Hapo ana aibu, ana maumivu, hajui alikosea wapi.
Rudi na uondoke mizimu. Una halali tena.
Hatukutakaje? Ametokea kwao nyumbani, babake aliumwa, tulitaka kumuondoa, akasimama na madhabahu akasema, mchungaji alisema hakuna mauti. Hivyo ndo babake amesimama, alikuwa ana pressure, ana pressure, anaumwa, akasema hakuna mauti kwetu.
Nasema umemaliza na uondoke. Bye bye.
Ni lango la familia. Alafu ni mtumishi aliyeelekezwa hapa. Sasa hatukutaka muonane naye, lakini kila siku wewe unakuwa pale mlangoni kwake. Hapo alivyo tumempiga hana chochote. Hata hajui anarudije kwao, hajui anarudije.
Bye bye na umaskini na uharibifu ndio mwisho, na wanaenda kustawi na kufanikiwa na kupata heshima na kubarikiwa katika jina la Yesu.
Hajui anarudije.
Amen. Surrender. From now, you demon, get out. Jesus.
Hapana, hapana, hapana.
Who are you? We nani? We nani?
Sisi ni mzimu.
Mizimu. Umetoka hapa?
Kutoka huko Chakani.
Umetoka Uchagani? Kwa nini mnakaa ndani ya mtu?
Jana juzi
Juzi.
tulimtokea tukamwambia tusujudie, tumpe kila kitu, lakini huyo anakataa. Hata baba yake anapika pombe lakini hatutaki.
Sasa kama amewakataa, kwa nini mnamlazimisha kukaa hapa? Lazima uondoke. Nenda. Nenda kuzimu. Hawa ni wanao wa Mungu aliye hai. Nimesema moja, nimesema mbili. Bye bye mzimu. Nani?
Mtoto wangu huyu.
Mtoto wako amefanyiwa operation.
Baba Askofu. Mara 12 ndio.
Huyu hapa uliomshikilia.
Anatakiwa akafanyiwe tena
Operation ya namna gani?
ya tumbo.
Ya tumbo.
Ndio.
Tumbo inakuaje? Madaktari wanasemaje?
Ameshakatwa utumbo mara 2.
Oh.
Sasa hivi hali chochote.
Ni wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Mnakaa wapi?
Na kababati.
Babati.
Naam.
Nafuta operation kutoka leo.
Amina.
Zinatosha operation, nawe mzima na mauti iondoke kwake.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Hallelujah.
Hawasomi,
Wewe nani?
hawasomi. Nimesema hawasomi.
Hawasomi. Haya.
Hawatasoma na muulize.
Sasa nasema wanasoma. Toa hiyo. Hawasomi eh?
Hawasomi.
Nasema kwa jina la Yesu.
Hawasomi. Hawasomi. Somi hawasomi.
Naharibu kila kiapo kwa jina la Yesu. Mwisho.
Linalozeesha miili ya watu. Out! The mighty name of Jesus. Rudi kuzimu. Huna halali tena juu ya wanadamu hawa, na mateso uliyowabebesha ndiyo mwisho. Nenda mauti. Out! The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus Christ. Out! Mighty name of Jesus Christ. Out! Nenda kuzimu. Achilia mwili na viungo vya mtu huyo. Jesus name. Dada, ni shida gani?
Ndio. Ameparalyze afu hawezi kutembea.
Na huyu wanapishana miaka mingapi? Yupi mkubwa? Kuja. Huyu sawa sawa, huyu mkubwa. Anafuata huyu. Alafu huyu. Sio huyu. Wewe na huyu nani mkubwa? Ni wewe. Huyu bwana. Wewe unaitwa nani?
Jaydan.
Eh?
Jaydan.
Jay. Huyu nani? Sasa fujo za nini? Mpe mama yake. Achia mtoto. Achia mtoto. Nimeshawaombea, wachia. Mshike mke wako.
Nani anakuambia utenge watoto ni wa kwako? Kwani watoto ni wa kwenu? Natenga nini hao watoto ni wa kwenu? Nakuuliza ni wa kwenu, tumako mnakuwa na kierere. Ah! Watoto nishakwambia si wa kwenu, unatenga tenga nini hapa? Una kierere kama nini? Unatenga ni wa kwenu sasa. Ah! Hatutaki sasa. Nimesema hatutaki. Hautawatenga nimesema. Ala.
Hamtaki nini?
Hapana, watoto hawatengwi hawa. Utumana kierere anahangaika, anawatenga watoto na nani amempa ruhusa? Nani amekuruhusu?
Nani ana kiherehere kati yako na hii familia?
Utumana na kierere anatenga ni watoto na mizi. Nani amempa ruhusa? Watoto ni wa kwao hawa. Hapana, hapana, usiwatenge watoto. Sisi tuwatumia watoto wakutese.
Ili waache kuomba, alafu leo unataka watenga na mizimu, tutawatumia nani sisi?
Yangu tano maneno. Wewe ndio tano maneno. Unamfyonza fyonza nani?
Huku ni kutuingilia huku Sumbe huku. Atuachie watoto wetu sisi. Sisi
Hebu mwache aongee, mwache aongee, wewe mwache. Eh?
tunatumiaga watoto, tunamtesa watoto ili aache kuomba. Lakini asikii. Leo anakuja watenge na mizimu. Sisi tutatumia nini sasa kumtesa?
Sasa nani anayemwingilia mwenzake? Mimi na nyie, nani anamwingilia mwenzake?
Wewe maana tuingilia na wewe unatuingilia.
Hawa ni watakatifu, Mungu amewafundisha, wanatakiwa kujitenga na mizimu. Sasa wewe unatoka wapi?
Mimi ni mlango wa kuzimu na kuambiaga kila siku.
Wewe ni mlango wa kuzimu. Sasa si leo unafungwa unaondoka.
Tuachie watoto wetu sisi.
Eh?
Tuachie tu watoto wetu. Amechukua kijana wetu, amemleta hadi huko, amebadilika sasa hivi ameokoka.
Hawa watoto ni hao. Hawa ni
Sasa na analeta na watoto huko kwenye hii dini. Hivi Sumbe ni nini lakini?
ameleta mume akaokoka, naleta na watoto. Sasa hii ni nini? Wanawake ambao waume zenu hawajaja na waita wote waje kwa jina la Yesu. Wababa ambao wamama wamekamatwa huko na waita wamama wote katika jina la Yesu. Nani asiyetaka kumwabudu Mungu pamoja na familia yake? Nani? Eh? Shetani ni mwongo. Hata kama wamempa cheo huko cha ugavana, tunaking'oa waje kwa Yesu. Sasa umesikia hilo tangazo? Umeshalisikia? Basi surrender, uwe bye bye. Bye bye. Ndio kwa heri. Wasirudi tena kwa wazazi wao na kwa watoto na utumishi na baraka, na iwe hivyo na kwako katika jina la Yesu.
Hamtamfanya chochote. Yaani huyo Sumbe wako umepelekwa kwa Ivuka Yordani, ukaenda ukajidai unajua kuomba na ukashika maagano ya lile kanisa. Sasa kwa taarifa yako, mume gereji tumemfunga, hicho ni cha kwanza. Hana pa kutokea kwa sababu yeye ana kiherehere cha kumwombea, na tulikuwa tunataka tumuue yeye na mume, lakini kwa sababu kinajidai kinajua kuomba, yaani basi tu hapo ndo kilikotokea. Walikuwa wafe wiki moja waache watoto ndani ya wiki hii, siku ya Jumamosi na Alhamisi walikuwa waondoke. Sasa kwa taarifa yako, kimetangaza mtaani kwao, twendeni, kuna kanisa linaitwa Vuka Yordani huko Arusha, kinaika flash za maombi, kinatutishia mtaani. Yeye ni nani kwa mfano? Yeye ni nani nauliza?
Na wewe nakuuliza, wewe nani unayenipa taarifa?
Yaani nasema hivi, yaani anajidai mtoto wake wa kwanza amepata division 1 ya pointi 8, chuo hapati, na ameapply mpaka amechoka.
Nauliza ni nani unampatia taarifa?
Mimi nasema hivi, sisi ni mizimu ya kule alikoolewa na wachawi tulioko mtaani kwake. Yaani hapo aliko hana pa kuema, hana hata mia. Na bwana tu mkononi unadhania na kitu. Anaamka saa 9, analala saa 5, anafanya kazi kama msukule, lakini hapati kitu ngo. Na mtoto wake wa pili,
Nani anazuia hiyo? Umeelewa kitu nilichojifunza eh?
na kuambia hivi, habari hamjazijua vizuri. Mtoto wake wa pili alikuwa aende seminari na angekuwa mtumishi wa Mungu, lakini tulimfunga akampeleka shule nyingine, lakini kule anamuombea na maombi anampeleka. Sasa kwa taarifa yenu, kule nimemfunga, yani shuleni mwalimu akitoa quiz, yani akiandikiwa hiki, sisi tunampeleka anaandika kule. Walimu wamekaa vikao kule wanashangaa, wale wanaojidai wanajua kuomba na tutawapiga, maana wameanza kumshtua mamake. Na mamake aliwaza akasema kabla hajaja hapa eti akamfuata mtoto kule shule, na akaenda akamfuata mtoto shule. Sasa kwa kuwa amejua, na kwamba tutamkomesha kwa damu, hamna cha hiyo damu ya Yesu kila sana taja taja huko nyumbani kwake hakuna.
Kumbe ni wewe.
Eti anafunika kwa damu ya Yesu. Ipi hiyo?
Mnaonaga kuzimu ilivyo na kiherehere, maneno pere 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 kama ameweka.
Komesha na tumemmaliza. Hata kafanya kitu.
Tumshughulikie haraka au kidogo kidogo?
Hapa tuliko hatutoki, tumejipanga, tuko kikosi karibia mtaa mzima, maana anatutishia, anaweka viflash vyake eti vya maombi ya kwa Sumbe. Vya nini? Unaweza tunaogopa sisi? Hatuogopi. Na huyu bwana yake atafanya kazi mpaka afya hata katoki. Kimejitahidi leo kikamleta bwana kuja kufanya nini hapo?
Eti wako mtaa mzima wamejipanga awondo.
Tuwashughulikie. Eti mtaa mzima, mtaa mzima. Hata kama ni ulimwengu mzima, Yesu moja tu ameshinda mauti na kuzimu, si wanaondoka. There is power, power. Jesus.
Hamwezi sasa.
In the mighty name of Jesus Christ. Out! Mtaa mzima unaenda bye bye. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu kidogo. Biblia inasema chache. Na Biblia pia nasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 20, mtu mmoja anisomee mstari wa kwanza, mimi nitanukuu. Nataka nikuonyeshe shetani ametishaga watu. Sasa angalia, huyu amevuruga mpaka watoto wake, ameharibu uchumi. Ndio kile ilikuwa nasema, akipata nafasi anakuondoa kwenye nafasi. Lakini utaonekana wewe ni mwanadamu huyu unayetembea, tunasalimiana, tunaweza kukaa pamoja tukanywa maji, unashughulika na mambo yako na mimi ya kwangu, lakini mzee huwezi kusogea. Kuna kitu kingine juu ya anga kinaitwa ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wanaenda kusujudia waganga, lengo lao nini? Ili wafunguliwe njia zao, ulimwengu wa roho. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza, ili watu waelewe.
Inasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako
Ndio. Utokapo kwenda vitani kupigana na maadui zako
na kuona farasi na magari
na kuona farasi na magari,
na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
jeshi lote wengi kuliko wewe. Wamesema wamekuja mtaa mzima. Biblia inasema itafanyaje? Wewe unaanza kusema yamesema hayatoki.
Usiwaogope.
Sasa tutasemaje? Jamani, simameni tuyakemee. Jamani, tuombeni. Shetani anaangalia ndani anasema si wameanza kuogopa. Hawajui mamlaka walionayo. Nimekuambia hivi, usitishwe na kitu chochote chini ya jua. Alafu ndani anayetuandama jeshi kubwa kuliko we, usiogope, maana
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
kwa kuwa Bwana Mungu wako Imanueli, Mungu pamoja nasi, ehe, yu pamoja na wewe, ehe,
yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Ndio
Na iwe msongeapo mapiganoni.
inatosha. Mungu yu pamoja na nani? Hata kwenye ibada leo mizimu hii inaondoka, ili usiende kurudia tabia za zamani. Si nilikwambia usikae na wake za watu, usitapeli, usiseme uongo, simama na Mungu. Na wana kisasi, wanamchukia Sumbe. Si unaona wanataja Shumbe, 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 utabii mimi ni wa kwao. Nimewaacha, nilikuwa Muislamu, Mungu akanichomoa huko. Sasa nimekuwa tatizo lao, na wao kawe tatizo lao. Mungu alinichomoa huko, si ni kwa kweli? Mimi sijasema dini mbaya, hata ndugu zangu wako huko, lakini Mungu amenichomoa huko. Unakuwa tatizo kwa ajili ya maadui zako. Watu wanatembea hawana raha, wanaachiwa mateso. Ha? Labda kama hajafufuka. Yeye amefufuka, hajafufuka yero. Si amefufuka? Hao naita kidini kidini tu. Eti baba, wewe ni mtu wa wapi? Eh?
Babati, Magugu, Mbugwe.
Babati huko. Ni Mwiraki. Mbugwe. Ah, una alama za Kimbugwe na wewe. Ule uchawi wa macho uliacha?
Ndio nataka niufute kabisa.
Umesikia hiyo? Mtu Mbugwe anaweza kuangalia hivi chakula ukala kitu kingine kaharibu. Anasema anataka kufanyaje? Njoo rafiki yangu. Mungu akutakase. The mighty name of Jesus Christ. Na akupe furaha na miaka mitimilifu. Amen. Barikiwa.
To break it, to break it, break it, break it, break it.
You want to destroy us? Why? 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 We have to take her. No.
Mwachie, mwachie, mwachie aongee vizuri.
Mizimu yao. Mwacheni na mizimu yao.
We nani dada? Kuja ah! Si nimekupa nafasi usimame utulie. Kwa nini unaanza kuleta fujo? We nani?
Ni mizimu.
Mizimu. Umetoka wapi? Taratibu simama tuongee.
Hujui. Ulivyofundisha na kuambia walete hizo sadaka.
Eh?
Ulikuwa hujui. Hujui mtoka.
Ah.
Au unijui. Yaani
Sasa hasira za nini? Wewe umetoka wapi mzimu?
wewe. Huyu binti unajua kwanza.
Eh?
Huyu ana bahati sana.
Eh. Ana bahari. Kwani amekukosea nini?
Ataleta utajiri kwao.
Ataleta utajiri kwao.
Ataleta utajiri kwao.
Sasa nyie mizimu si mngewatajirisha basi ili wawapende?
Ndio maana tumemfanya afanane na mashangazi zake.
Eh. Ah.
Kwa sababu huyu ataleta utajiri. Alafu atakuwa ni mtoto wa kike wa kwanza kupata utajiri bwana. Mwacheni. Hajasoma. Hana mume. Hata huyo mume hatumpi. Unajua huyo mume wake ni tajiri hapa Tanzania, lakini hatumpi huyo mwanaume.
Eh. Mmemzuia.
Ataleta heshima nyumbani.
Unaona roho ulimwengu wa kuzimu wanajuaga Mungu amekutaka uwe na nani kwenye ulimwengu wa roho.
Ataleta heshima bwana.
Wao wanaona. Alafu wao wanaenda kuzuia. Alafu unakuja kuolewa na jamaa mmoja anakatiza kwenda.
Wewe, nyamaza, achana hizo story. Achana nazo.
Kila saa mkikaa, wewe hujanijua, nikamwambia nilikujua ndio maana nikakuoa.
Wewe.
Sasa wewe fikiri dada huyu saa hiyo ana kaka yake mkubwa, alafu kaka ameoa, alafu dada ana mzimu kama huu, anamuingilia pale chumbani, anambia wewe wifi, umekaa miezi 6 hujaleta mtoto, unafikiri hapa ni sehemu ya kuja kutalii?
Uongo kila tunampa madhabahu.
Ondoka. Anamia maneno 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 maneno. Alafu kaka akija anajifanya mpole, kaka nilikuwa namsalimia tu wifi. Kaka akiondoka naambia utajijua.
Amepataje hata ile sadaka ndo linatutesa hili.
Ana hasira dada. Hata sadaka aliyoleta anaitupa. Eh? Saa hiyo mko ndani wawili, mzimu umeinuka namna hii. Wewe unamwangalia mtu, muangalie mzimu. Anakwambia hujanijua. Ngoja ngoja tumsaidie. Inuka tu mama, inuka. Inuka tuongee. Wewe mzimu, kwa nini unawacontrol hao watu bila sababu?
Hao ni wakubwa bwana.
Eh?
Wakubwa.
Wakubwa.
Wenyewe ana roho ya unabii.
Ehe.
Tumeua.
Sawa.
Yaani hujui tu. Yaani laiti ungejua.
Kumbe ni ninyi.
Ungeachana naye.
Eh?
Ungemwacha tu.
Sasa ndio maana Yesu alikufa akafufuka ili wana wa Mungu.
Tuachie huyu tukupe wengine 9.
Eh?
Tuachie huyu.
Eh.
Tuwafungue wengine 9 lakini sio huyu.
Sitaki fujo. Wewe mwachie, wewe mwachie, mwachie, hana shida.
Huyu tunakupa 9, unaachana na huyu aendelee kuteseka.
Eh. Aha.
Huyu tu, huyu watu achie.
Eh.
Wewe usimfungue kabisa.
Wala nisimfungue.
Achana na huyu. Tunakupa 9.
Unaona?
9.
Wanajuaga wanafunguliwa. Unaona eh?
Hawana thamani ya huyu.
Unaona eh? Shetani anajua.
Hawana thamani ya huyu hao 9 bwana. Chukua tu.
Yaani huyu ni wa thamani kuliko wale tisa.
Wao 9 sio kitu. Nitakupa wote lakini huyu achane naye. Achana naye.
Sasa nani asiyetaka nyota? Hata na sisi tunataka nyota kwa chachi.
Achana naye bwana.
Watu wa chachi wawe na nyota nzuri, wafanikiwe.
Hii.
Eh? Wamtumikie Yesu aliye hai, si ndio jamani?
Nakuongezee pasi.
Afunguliwe.
Simfungue.
Eh? Eh?
Simfungue bwana.
Kanyo tata. Kanyo. Anasema bora akupe watu 9 kuliko yeye afunguliwe, uachiwe mzimu, mtaji, maana mtaji unaondoka. Yaani mwanadamu angejua walivyo wa thamani, sijui ningekuambiaje. Eh? Ndio maana Mungu ametamka pale miaka mitimilifu. Kwa nini iwe miaka mitimilifu? Alo, ili uenjoy hii makunyazi kunyazi yaishe ukae. Mimi niko huko. Inatosha. Alafu ameolewa au hajaolewa huyu dada?
Hajaolewa huyo mume atatoa wapi na wewe? Huyo mume yenyewe si tunaye.
Yaani na uzuri huu hajaolewa?
Hajaolewa miaka 25 na urembo wake na kila kitu alichonacho.
Na urembo wake.
Unamwona? Ni mzuri.
Na ana roho nzuri.
Huyu anaweza taka.
Wanaume mwa mnatupatupa jicho huku.
Huyu. Huyu. Huyu.
Niwe baba mkwe wenu.
Huyu. Hey. Huyu anaweza taka. Hamjui tu.
Afunguliwe.
Ni msaada.
Sema moja. Sema mbili. Sema tatu kwa jina la You are free in the mighty name of Jesus.
Usichukue hii. Hii nyota tuachie sisi. Hii nyota tuachie sisi.
Wameshashindwa. Huyu jirani alienda hapo. Nani kavunja kiti? Huyu akavunja kiti. Angalia alama zake. Nakwambia utalipa kiti. Utalipa kiti wewe pepo.
Sote nakwambia
Utalipa kiti.
ukimtoa hakika hutaona rangi. Hutaona rangi. Kwanza Yusufu tunamchukia na meli Yusufu. Hivi unajua wao ndio wamemfikisha hapa. Wao ndio wamemfikisha hapa. Yaani asingekuwa anapata ushauri wewe, ungeona show. Oh, ungeona rangi.
Mapepo alivyo na action.
Ungeona rangi.
Ungeona show. Ungeona rangi. Jamani, sasa Sumbe waende wa. Mara watishe watu, mara hii.
Ya.
Nilikwambia saa ile usitishwe na kitu chochote bwana. Wewe ni wa thamani, usitishwe. Yesu aliyefufuka yu hai, ana nguvu kuliko kitu chochote.
Sogea mbali.
Hiyo ina nguvu eh?
Ah, hii nyota ni hatari.
Hiyo nyota ina nguvu.
Kwa nini unaichukua sasa? Usichukue nyota. Hii nyota ni ya kwetu. Ui.
Nani amechukua?
Ah, hii nyota ni hatari.
Nani amekalia hiyo nyota?
Ui. Huwezi kutujua sisi wewe.
Wewe ni mzimu.
Huwezi kutujua sisi.
Tawajua leo.
Hapana. Usichukue nyota. Hii nyota ndio inatupa sisi. Hii nyota inatutajirisha.
Wafunguliwe. Nisimfungue. Pole pole basi ongea.
Au usifungue. Kwanza ni wa kwetu.
Mwachie ongea. Ongea, usiwe unakimbia. Usimame hapa kwa jina.
Ni wa kwetu huyu.
Oho.
Ni wa kwetu.
Ni wa kwenu? Wa kwenu kivipi?
Wa kwetu.
Ehe.
Wewe tulia hapo hapo. Usitusogelee. Huyu ni wa kwetu.
Sawa. Na wewe sogea hapo bwana, usimsogelee, sogea hapo. Tunaongea naye. Ametoa masharti, unatii masharti. Ndio twende.
Ni wa kwetu. Twende, tunaenda kweli, ni wa kwetu huyu.
Ni wa kwenu? Oh. Imekuwaje amekuwa wa kwenu?
Bibi yake ana uhalali na mizimu.
Bibi yake
Ana uhalali na mizimu.
ana halali na mizimu.
Ndio.
Kwa hiyo amejiunganisha na mizimu.
Amejiunganisha na mizimu.
Sasa huyo ni bibi yake na huyu mjukuu.
Ana jina lake huyu.
Oh.
Alikataa kwanza. Hivyo unajua ashabadilisha jina wewe. Usitusogelee na kuambia wewe ni moto, usitusogee huko huko. Sogea huko huko.
Kwa hiyo ana jina la bibi yake. Ndio maana mkamkamata.
Yes. Yaani hapo ndio umegonga kabisa. Hapo.
Sasa kama ni hivyo simumwachie mtoto huyu amekimbilia kwa Yesu.
Huyu yani wewe ukimtoa huyu, yaani nakwambia uko mzima, unatoka wote. Kwanza wajukuu wote wanatoka.
Sasa sikiliza. Sasa nimekusikiliza na mimi nasema hivi, jina huyo bibi ambaye huyo amerithi linaitwa nani?
Regina.
Eh?
Regina Milagwe.
Regina.
Ndio.
Na kujia Regina.
Hapana wewe. Wewe usitusogelee. Nakwambia usitusogelee wewe. Moto wewe usitusogelee.
Njoo mwenyewe basi.
Siji wewe. Siji.
Regina, chukua jina lako umwachie mtoto.
Hapana siji. Yaani siji hapo wewe. Wewe moto huo niungue. Usisogee huko huko.
Chukua jina urudishe nalo. Huyu mwache, huyu binti amekuja kwa Yesu.
Oi. Aondoa, yani hapa tumtoi. Maana yeye akitoka kila kitu amechukua, kila kitu anakuwa nacho kila kitu.
Afunguliwe.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na mimi nauliza kanisa, sio wewe.
Hata kama ukiuliza kanisa na sisi tuna mamlaka, hatoki hapa. Maana akitoka kila kitu kinatoka. Wewe nani tubaki tupu? Nani abaki na makombo? Hapana, atoke hapa.
Afunguliwe.
Hapana.
Umesikia?
Hapana. Hivyo hujui kwanza anazalia kuzimu wewe.
Eh?
Anazalia kuzimu kila siku. Wewe hujui tu.
Eh?
Anazalia kuzimu kila siku. Hata kama angeolewa yani asingezaa.
Anazalia kuzimu.
Maana kiuno chake tushakamata. Wewe unataka nini tena?
Unaona watoto wadogo wanavyoteswa na shetani? Mtoto anaenda kublidi, anatoa manyama huko chooni, anazalia kuzimu. Shetani anajua kuharibu wanadamu. Ndio maana unapaswa kuchukia ufalme wa giza. Eh? Hujaondoka? Wewe ni nani? Unarudisha nyota? Ulikala nayo?
Nyota yake ni kali sana, niachie. Niachie nirudishe. Nyota kali. Unagusa, niachie. Niache nasema. Nasema niachie. Niachie mimi. Nirudishe nyota yake. Niachie, niachie. Kwa nini?
Rejesha nyota. Rejesha. Rejesha na uondoke.
Nyota yake ni kali.
Njoo hapa. Kuja.
Nisamehe, nitarudisha vyote.
Eh?
Nimemtesa sana.
Unamtesa sana. Kwa nini unatesa wanadamu?
Nachukua vitu vyake vyote. Vyote.
Unarudisha urudishi?
Vyote nitarudisha.
Unarudisha?
Lakini unisamehe.
Rudisha sasa, toa. Toa, leta. Toa.
Hii nyota tumeitolea samani nyingi sana nitarudisha.
Toa kila kitu. Toa! 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine yule kule. Unafunguliwa na kuwa huru.
Sitaki. Anaenda kuolewa huyu, hatutaki aolewe huyu.
Hamtaki olewe.
Jinga kabisa huyu. Nani amemleta hapa? Nani amemleta hapa mshenzi huyu?
Unajua jambo liko hivi.
Hatutaki aolewe, hatutaki sisi.
Jambo liko hivi. Nguzo hizo zimeinuka zinakwenda juu za kanisa hizo. Maana yake hata kama walikufukiaga kule kuzimu, nguzo zinapotoka huko kutoka chini, unatoka, unainuliwa, unajulikana. Watu huwa hawajulikani wakiwa chini, unajulikana ukiwa hapo. Wewe uko hapo. Wewe utaona shuhuda zitakavyoanza sasa. Utashangaa na roho yako.
Filisika kwa nini?
Eh?
Sisi tunafilisika sasa.
Mnafilisika?
Nyota yake ni ya utajiri. Uwe. Nyota yake inang'aa sana. Ni hapa hapa.
Kuja hapa, kuja. Kuja. Iko hapo. Njoo.
Sawa.
Njoo.
Unataka unifanyaje sasa?
Hatutaki fujo. Hatutaki fujo. Hapa ni kwa jina la Yesu.
Uwe, unatumaliza.
Unamwachia umwachie. Unamwachia umwachie.
Unatumaliza.
Unamwachia umwachie.
Tunarudisha.
Basi unarudisha.
Tunarudisha. Ngoja, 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 ngoja. Uwe. Tumechukua nyota yake. Nyota yake ni ya utajiri sana hii nyota.
Yaani ni vita.
Uwi. Unatumaliza sasa. Huyu kijana ana kibali.
Usiwaonee wanadamu tena. Mwisho. Bye bye. Nani alimfunga asiolewe?
Bibi yake.
Bibi yake.
Bibi yake huyo.
Bibi atawezaje kumfunga mjukuu na wakati wa bibi ndio wanapendaga wajukuu?
Bibi yake huyo alimtokea usiku, bibi yake, babake.
Eh?
Hatutaki olewe huyo, anampenda penda Mungu huyu.
Mwachieni, nyewe mwachieni tu, mwachieni.
Anampenda penda Mungu, anampenda penda.
Simama hapo. Nimesema simama. Come up. Stop here.
Sitaki. Anajifanya nampenda Mungu huyu. Atatukoma sisi. Nani amekwambia tuache sisi? Atatukoma.
Kwa hiyo bibi umemfunga kwa njia gani?
Bibi yake, mi bibi yake, mi bibi yake, bibi yake, bibi yake, bibi yake, bibi yake.
Umemfunga kwa njia gani ili asiolewe? Na unapata faida gani?
Hatutaki aolewe huyu. Hey, hataolewa huyu.
Nimekuambia simama hapa. Simama hapa. Nikikwambia simama unasimama. Kwa nini hutaki mjukuu aolewe?
Huyu nilikuwa nampenda huyu mjukuu wangu.
Amekukosea nini? Kwa hiyo ukimpenda wewe ndio unamuoa. Shindwa.
Ana akili huyu.
Ana akili.
Ana akili nyingi sana.
Sasa unamzuiaje? Mbona wewe hujazuia maisha yako?
Angekuwa mbali, angekuwa mbali huyu ni tajiri.
Sasa mwachie.
Ni tajiri.
Mwachie uondoke. Mwachie aondoka. Unamwachia. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Bye bye bibi, usimfuate. Na huyu mwingine 1 2 3.
Hapana.
The mighty name of Jesus. Ah!
I don't know.
Why?
Watu wamekwambiaje hapa? Wewe azaliwa kuzimu. Yuko kuzimu.
Huyu
Anaipa faida kuzimu. Haya akitoka nani afilisike? Kwanza ungelijua, yani Mary na Yusufu tunawachukia. Tunawachukia wale. Tunamvurugaga, anataka mambo pale nyumbani hujui tu.
down.
Amete maajabu.
Surrender to Jesus. Wewe uliofunguliwa na mizimu, leta sadaka yako. Weka hapa madhabahuni, ni mshukuru Mungu nihitimishe. Au walishatoa? Wameweka kwenye vyombo. Leta hivyo vyombo hapa. Leta hivyo vyombo hapa. Ninaomba usimame kanisa, naomba usimame. Mungu amekuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Haya ambayo unayaona na ya kujidhihirisha, nimekuambia ni level jinsi ambavyo mambo yaliyofichika Mungu anayafunua kwa sababu umempendeza na kiwango chako kimeenda juu. Haleluya. Unaenda kupita bila tena vizuizi, bila tena vizuizi. Baba Mungu, hii ni sadaka ya hatia, kwa sababu wazazi wao, ndugu zao waliabudu miungu na wakawa na hatia mbele zako. Kwa hiyo sadaka inapoletwa mbele zako na watoto wako ambao wamekulilia usiku na mchana na kujifunza yale uliyoyaachilia kwenye madhabahu, wamejitambua na ukawaonyesha sadaka ya kutoa. Wengine wametoa thamani ya ng'ombe, wengine thamani ya mbuzi, wengine thamani ya shamba, wengine Mungu ni thamani ya kukumbuzi, na wengine wametubu tu Bwana, hawakuwa na sadaka kwa sababu vizazi vyao walipitishwa na uganga, uchawi, wakajikuta wameua watu wengi. Hivyo umewapeleka kwenye toba muda mrefu. Sadaka hii ya hatia, ninaomba kutoka sasa ukafute hatia kwa watoto wako, hatia za mizimu, hatia za kuadhibiwa na vifo, hatia za kunyimwa haki zao, hatia za kukoseshwa ndoa, hatia za kutokupata kibali, hatia za kutokufikia kwenye hatima. Nazitakasa na nawatakasa watoto wako. Milango ambayo adui alikuwa anaipitia naifunga isifunguke tena, na wafungua wote na kuzibariki mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Na kila mtu aseme amina. Mshukuru Mungu kwa maneno machache kabla hatujaondoka. Mshukuru kwa kinywa chako.
Na kujiombea ulinzi na kukataa kisasi. Baba, neema yako iwafunike watu wako. Asante kwa ulinzi wako na kibali chako. Hata utakapotupa neema tena wakati mwingine. Asante kwa kutujilia na kuwa pamoja nasi. Tunarudisha sifa na heshima. Endelea kulinda watu wako. Na yale uliyoyatenda Bwana, naomba ulinzi juu ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Mpe Yesu makofi. Kama umebarikiwa mpe Yesu makofi.